Nataka kuuliza kitu kimoja. Kwa Yanga, nirudi kwako. Jamaa amesema David Kameta Duchu. Yaani ndio ukiambiwa umchomoe pale, ndo anamchomoa. Sasa nakuja kwenye swala la msingi tena upande wako. Umepewa kikosi cha Simba pale. Ukaambiwa mchezaji gani siku hiyo asicheze katika mechi yenu dhidi ya Simba. Wewe ungemchomoa nani?
Katika kikosi chao. Kwa jinsi ninavyoona kiukweli kabisa kutoka moyoni, mimi ningemweka Chama out.
Ungemweka Chama?
Out.
Anawakera yule.
Anajua.
Anajua mpira.
Anajua.
Da. Bwana yuko frank kweli kweli yani. Yani anazungumza black and white, hana tabu. Yani hataki gagaziko, hapendi vitu vyeusi vyeusi yani yeye. Yani roho yake haipendi mambo hayo. Umepewa sasa kikosi cha Yanga. Mchomoe mchezaji mmoja katika hiyo mechi yenu ya dabi. Unamchomoa nani?
Faridi Musa Shah.
Faridi
Astahili atoka kwenye benchi. Faridi Musa Shah.
Kwa sababu gani?
Ni mchezaji ambaye anajua kuifesi box ya timu pinzani. Haogopi.
Faridi Musa.
Na anajua kunamna ya kumpita beki.
Kwa pengine ndo mchezaji tishio katika hiyo mechi siku hiyo.
Peke yake huyo tu.
Da.
Faridi Musa Shah.
Uone kama mwavujishia siri hiyo ya ushindi.
Sio siri ya ushindi. Pengine hata mabeki wangu wajue namna ya kumdhibiti mapema.
Na si kwamba huamini mabeki wako.
Na waamini sana.
Kwa nini unamhofia Faridi?
Anajua mpira. Lili anajua kabisa mpira.
Bwana mmekaa katika meza moja sasa. Yaani hapo tunaweza tukawaletea juice na wewe tukakupa juice, alafu na popcorn mkawa mnashushia taratibu taratibu mambo yanaenda, si ndio?
Faridi Musa Shah.
Unamhofia kweli kweli.
Yule anajua, namuhofia.
Bana Simba wamekuja na pira biriani, alafu Yanga sasa hivi tunaambiwa kuna ile pira.
Pila utopo.
Unaona, ndio maana hata mimi siku nilitangaza nikasema Simba kinifunga mimi nahama nchi hii naenda kukaa hata Zambia.
Ahadi zenu hizo nyinyi hamwezi kuzitimiza. Mwenzako aliyeka mke pale ukamwonea huruma.
Ngoja ngoja. Sasa mimi nimeshindwa kuhama kwa sababu hizi. Magoli kwanza nimetafakari ya kinyemba, uchawi huo ambao hata shetani mwenyewe hapendi. Ingawa shetani mpenda maovu, lakini shetani mwenyewe hapendi. Mbili, magoli yale wamewamnunua Kevin Yondani, wamemnunua Shishimbi, wamemnunua na huyu alogeuka sasa hivi amekuwa bondia anapiga piga watu kwamba sasa hivi tunataka tumwandalie pambano na Twaha Kiduku aende akashindanie mkanda wa WO. Huyu nani Morrison kageuka bondia sasa hivi. Unaona, waliweza kuwanunua ndio maana akatufunga zile goli. Lakini sasa wamekutana na watu ambao wametoka huko, wamepanda ndege, wamepandishwa ndege kuja kufanya kazi maalum akina Kisinda na Tonombe.
Nyinyi mnaweka ahadi gani sasa kuhusiana na hilo kwanza? Kuliko kwenye mechi ya Jumamosi.
Mimi nimesema mimi nafsi yangu, Simba akinifunga Jumamosi. Nisikiliza kwa makini. Simba mimi akinifunga Jumamosi natembea uchi wiki zima. Mimi hapa mimi nimesema hivi, naomba waandishi wa habari Jumamosi natamka live na hapa kwanza.
Sema siara.
Mimi Mashaka Kapingo na hapa kwa Mungu na serikali zima kwamba na kwa mashabiki wa Yanga na Simba. Simba kinifunga kwanza, mimi na akili zangu timamu, mimi na hapa Simba kinifunga hiyo tarehe 7 navua nguo kule uwanja wa Taifa, natembea uchi mpaka nyumbani, na Jumamosi natembea uchi, Jumapili natembea uchi, Jumamosi nao Jumatatu natembea uchi, siku tatu na kutoka Majoe mimi nazurula. Na nyinyi waandishi wa habari mtakuwa mashahidi.
Usipotembea uchi.
Sasa sikiliza, kuna mambo mawili. Naweza nikavua nguo na usalama akanikamata. Kwa sababu hii East Africa najua inavuma Afrika Mashariki na watu wanaiona. Kwamba mimi ndo maana nimejiapa rasmi. Simba akinifunga Jumamosi natembea uchi kutoka uwanja wa Taifa mpaka Majoe. Na ukisikia mzee wa Utopolo akamatwa uwanja wa Taifa, ujue tayari nilishasaula nguo zote nishazitupa, ndo maana ameamua kunikamata ameniweka ndani.